Tena wapenzi watazamaji wa mfululizo wa vipindi hivi vya wiki ya Azaki kutoka hapa hoteli ya Morena Dodoma, ikiwa leo ndio siku ya kilele na ndio siku ya mwisho wa maonyesho haya, niko na mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, tukiwakaribisha leo katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwisho.
Naitwa Jane Chazi.
Kutakuwa na vipindi vitatu vya mwisho. Kipindi cha kwanza ni kufungwa kwa maonyesho katika uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo hebu tuwapeleke sasa moja kwa moja kwenye ule uwanja wa Jamhuri, twende tukashuhudie maonyesho ya kifungwa. Lakini kabla ya kufungwa kwa maonyesho, tutatembelea mabanda mawili matatu ambayo tuliyakosa hapo mwanzo, alafu tutashuhudia kufungwa kwa maonyesho haya. Karibuni. Tukianzia kwako dada, unaitwa nani?
Naitwa Janet Mawinza
Janet Mawinza, wewe ni wa taasisi gani?
na mimi ni mdau wa Women Fund Tanzania.
Women Fund Tanzania nini na mnafanya nini?
Women Fund Tanzania inashughulika na kutoa ruzuku kwa mashirika yanayofanya kazi za utetezi wa haki za wanawake, na hasa imelenga kufanya kazi katika wale wanaofanya kazi na jamii au wale walioko pembezoni. Na hii yote ni katika kuibua vuguvugu la ukombozi wa wanawake kimapinduzi na kuweza kuleta jamii inayoweza kujitambua na kuweza kuibua changamoto zilizopo na kuziweza kuzipatia ufumbuzi.
Haya jamani, Dodoma ziko NGO Dodoma ambazo mnatetea wanawake? Kama zipo, hapa ndani ya viwanja vya Jamhuri pesa zimemwagwa kwa nyinyi kupatiwa fedha, kupewa support ili muweze kutetea wanawake wetu. Kuna TAMWA hapa. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Lulu Mzee Mohamed, natokea TAMWA Zanzibar.
Hebu tuelezeni ndani ya hili banda la UN Women TAMWA na nyinyi mmekuja kufanya nini?
Na sisi tumekuja kuonesha wadau wetu na wananchi kwa jumla nini TAMWA inafanya. Kama unavyoelewa ndugu mtangazaji, TAMWA ni chama cha waandishi wa habari wanawake, lakini sio kama tunaandika habari tu. TAMWA kazi yetu ni kufuatilia wanawake na watoto ishu mbalimbali zinazowakumba katika jamii.
Bado tuko kwenye mabanda chini ya UN Women. Hapa kuna sauti ya mwanamke sokoni. Naona kuna vitabu, machapisho na mazao mazao kidogo. Dada unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Teresia Jeremia, ni afisa kutoka shirika la Equality for Growth jijini Dar es Salaam.
Hii sauti ya mwanamke sokoni nini maana yake?
Sauti ya Mwanamke Sokoni ni mradi ambao shirika la Equality for Growth limeweza kutengeneza ili kuweza kuwainua wanawake ambao wanafanya biashara masokoni. Lengo la shirika ni kuwainua wanawake na kupaza sauti yao ili waweze kusikika. Masoko mengi wanawake wamekuwa hawana sauti, hawashirikishwi hata kwenye uongozi, lakini shirika limeweza kuja na mradi wa Sauti ya Mwanamke Sokoni, lakini pia na kuna mradi wa Mpe Riziki Si Matusi ili kuweza kupunguza kiwango cha matusi ambacho kinakuwa kinatokea katika masoko.
Sasa hawa wanaanza kujenga uwezo kwa wanawake kwamba jamani, sauti za wanawake zisikike. Wanawake masokoni nao wawe na nguvu kama wanaume. Na jambo zuri sana wamesisitiza, mpe riziki si matusi. Zile lugha za sokoni kusema kweli tunazijua, lakini nyingine zinadhalilisha wanawake wetu, mama zetu, dada zetu, bibi zetu, shangazi zetu, wake zetu na wachumba zetu. Tuwe na heshima kidogo kwa wanawake kwa sababu wao ndio siri ya sisi kuwekwa hapa duniani. Niko banda lingine linaitwa Pastoral Women Council. Pastoral Women Council nini na hapa kwenye Azaki mmekuja kufanya nini ndani ya banda la UN Women?
Hili ni baraza la wanawake wa kifugaji linalojishughulisha na shughuli kubwa tatu: kazi ya kuhakikisha mtoto wa kike wa kifugaji anapata elimu bora na kuwakwamua wanawake wa kifugaji kiuchumi, na pia kutetea haki kandamizi kwa mwanamke wa kifugaji na mtoto wa kike.
Hii ni habari njema sana. Jamii za wafugaji, zile jamii za wafugaji nyingi zikiwepo Wamasai, Wabarbaig, Wasukuma, sisi Wagogo. Mwanamke kwenye jamii za wafugaji kiukweli anakuwa na haki kidogo mno. Nyumba ikiwa na uwezo wa kusomesha inaamua inasomesha mtoto wa kiume, mtoto wa kike anategemewa kwamba anasubiri kuolewa. Sasa hawa ndio wanaanza kutetea wanawake upande wa wafugaji kwamba nao wapate haki ya elimu, wapate hata haki ya kuchagua mchumba.
Tunaendelea kutembelea mabanda haya ya UN Women, na hapa niko banda linaitwa Kivulini Approaches. Dada unaitwa nani?
Naitwa Eunice Maengela, nafanya kazi na shirika la Kivulini.
Kivulini nini, na kwenye banda la UN Women nimekuja kufanya nini?
Kivulini ni shirika la kutetea haki za wanawake na makao makuu yake yako Mwanza, na tunafanya kazi katika mikoa ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Shinyanga, Kigoma pia tunafika, Geita, lakini pia Tarime. Na tuko hapa kwenye banda la UN Women kwa sababu UN Women ni wabia pia wa Kivulini ambao wanatusaidia kutoa pesa za kutekeleza mradi katika mkoa wa Kigoma, kwenye wilaya tatu za Kasulu, Kakonko na Kibondo. Ndio.
Sawa jamani, haya ni mambo ya haki za wanawake. Tunaendelea kutembelea maonyesho haya ya Azaki hapa Dodoma. Maonyesho haya ya asasi za kiraia Azaki kwa mwaka huu pia yana sura kidogo ya kimataifa. Miongoni mwao kuna watu wanaitwa UNA Tanzania au UNA Tanzania. Kuna mhusika atanitambulisha, anasema UNA Tanzania ni nini, shughuli zao ni nini, na hapa kwenye wiki ya Azaki wametuletea nini.
Asante. Naitwa Reynald Maeda, ni katibu mkuu wa United Nations Association of Tanzania ama asasi ya kiraia ya Umoja wa Mataifa Tanzania. Sisi ni asasi ambayo inajishughulisha na kuleta kazi za Umoja wa Mataifa karibu na jamii, na tunafanya kazi maeneo makuu matatu: haki za binadamu, malengo ya maendeleo endelevu pamoja na vijana. Leo katika maonyesho ya wiki ya Azaki sisi ni moja wa kamati ya maandalizi na pia tumekuja kuonyesha kazi tunazofanya pamoja na vijana, ikiwa ni upataji na kufuatilia nafasi mbalimbali, namna ya kupata mikopo katika halmashauri ni moja ya kazi zetu, kuhamasisha vijana kupata mikopo ile inayotolewa na halmashauri. Pia masuala ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia kulingana na malengo ya maendeleo endelevu.
Leo ambayo ndio siku ya mwisho wa maonyesho haya, naendelea kuzungumza na baadhi ya wadau. Mmojawapo ni huyu ambaye atajitambulisha jina lake.
Asante sana Pasco. Mimi naitwa Aisha Ali Sinda, ni wakili wa kujitegemea. Mimi ni mtaalamu wa sheria za uziduaji inayohusu madini, gas na oil. So
Mada yako ilikuwa nini leo hapa?
mimi mada yangu nilikuwa naangalia sheria za uziduaji na jinsi gani mwanamke ameshirikishwa katika sekta hii ya uziduaji.
Na kipi ambacho umekigundua na nini kinatakiwa kifanyike?
Well, nilichogundua ni kwamba serikali imekuwa very progressive katika kuandaa sheria ambazo Tanzanians tunatakiwa to participate to the fullest, lakini sheria hizi hazijaweka sana swala la uwazi, bado kuna gap kwamba mwanamke anashirikishwa vipi. Mfano, sheria ya local content inasema kwamba kipaumbele katika utoaji wa leseni za madini atapewa Mtanzania, lakini haiendi kusema kwamba priority watapewa wanawake. Sheria hiyo hiyo pia ya local content inasema kwamba 20% katika kampuni yoyote ile ya madini lazima umiliki uende kwa Watanzania, lakini haija protect interest za wanawake kwamba kwenye hiyo 20% wanawake pia wapewe nafasi.
Watazamaji, pia huyu Aisha Ali Sinda nilisoma naye chuo kikuu pale sheria. Kwa hiyo sisi tuna bahati tulisoma na watoto wazuri wazuri kama hawa, tukawakuza wakuza, sasa hivi wanapendeza namna hii. Hongera sana Aisha.
Asante sana Pasco, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi.
Sasa na kwenye bachi yetu tuna majaji wawili. Yaani na maana kwa mfano mimi nilivyomaliza chuo ningeamua moja kwa moja ku practice sheria, ndio ikawa saa hizi ningekuwa mheshimiwa jaji.
Indeed.
Ila utangazaji na upenda jamani. Asante sana. Niko kwenye meza inaitwa Tenmet na kuna mama atanitambulisha jina.
Asante. Kwa jina naitwa Lisidia Kamugisha, ni mfanyakazi wa TENMET. TENMET ikiwa na maana Tanzania Education Network, kwa Kiswahili mtandao wa elimu Tanzania, TENMET. TENMET.
Ushiriki wenu umekuwa na maana gani hapa kwenye wiki ya Azaki?
Ushiriki wetu umekuwa na maana kubwa.
Umekuwa na maana nyingi, lakini kubwa zaidi ni kuweza sisi kama mtandao, TENMET ni mtandao wa elimu Tanzania unaojumuisha, unaoweka pamoja wanachama ambao ni mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya shughuli za uteteaji wa upatikanaji wa elimu bora kwa kila mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo ushiriki wetu ni sehemu ya kutuweka pamoja na wenzetu, kuangalia nini tunafanya kwa pamoja na nini ambacho tunatakiwa tuendelee kufanya na wapi tutaweza kufika kwa pamoja kama hii civil society, yani ambao tuseme ni kama jicho la tatu la serikali, kwa sababu tunafanya kazi kwa kusaidiana na serikali. Serikali ndio mdau mkubwa, sisi tunakuwa tuko nyuma yao. Lakini ushiriki wetu pia unatuhuisha ili kuweza kuboresha, kuangalia kwamba sasa tumefika hapa, lakini ni kipi ambacho tunatakiwa tuboreshe zaidi, na kama kauli mbiu ambavyo ilikuwa inasema kwamba angalau inaonekana kwamba ushirikiano kati ya civil society na serikali unaendelea kukua, na kukua kwake tuna matumaini makubwa kwamba nchi yetu itaendelea kukua na tutakuwa katika viwango vya juu.
Legal Services Facility nao wapo, huduma za msaada wa kisheria zinapatikana hapa. Wale ambao mliangalia ule mfululizo wa vipindi vya wiki ya msaada wa kisheria kutoka kule Bariadi Simiyu, mliweza kuwaona wa LSF wakifanya kazi nzuri, na leo hapa Dodoma wapo na vipeperushi vingi, na yule mhusika wa LSF atatutambulisha jina, atasema LSF nini na hapa Dodoma mmekuja kufanya nini.
Sawa. Mimi naitwa Scholastica Julu, ni mkurugenzi wa miradi wa Legal Services Facility. Na Legal Services Facility ni mfuko unaotoa ruzuku kwa mashirika yanayotoa msaada wa sheria na yale mashirika yanayotetea haki za binadamu. Kwa hapa Dodoma tuko kama wabia wa Foundation for Civil Society na wabia wa maendeleo, kwa sababu sisi pia ni watu kutoka CSO au mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo tuko pia tunatoa mchango wetu kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba matatizo ya kisheria yanashughulikiwa kwa kupitia mashirika yanayotoa msaada wa sheria na yale yanayotetea haki za binadamu ili kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania na kwa nchi nzima kuelekea uchumi wa viwanda kama sera yetu ya uchumi wa viwanda inayotaka na rais wetu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli anavyotuelekeza tuelekee kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba watu wanaishi kwa amani na wanafanya kazi zao kwa kikamilifu.
Watazamaji, niko kwenye banda limeandikwa RSA Tanzania, mabalozi wa usalama barabarani. Kuna wahusika watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Irene Mselemu, ni afisa utawala msaidizi RSA Tanzania.
Mimi naitwa Stella Zumba, ni katibu wa mkoa wa Dodoma.
Naitwa Ramadhani Msangi, ni mkurugenzi msaidizi habari na elimu RSA Tanzania.
Sasa kwa kuanzia tueleze RSA Tanzania ni nini na hapa mmekuja kufanya nini na kuonyesha nini? Shika.
RSA Tanzania ni kifupisho cha Road Safety Ambassadors ambao kwa Kiswahili ni mabalozi wa usalama barabarani. Sisi ni kikundi cha watu ambao tunaamini kwamba barabara salama ni haki ya kila Mtanzania, lakini tunajua kwamba kila haki lazima iwe na wajibu. Kwa hiyo wajibu sasa wa kuzifanya barabara zetu ziwe salama tunao sisi, na katika kutimiza huo wajibu tunaamini tunatakiwa tuzingatie mambo matatu: tuelimishane, tukemeane na kuripoti kuhusu changamoto mbalimbali za barabarani.
Asanteni sana jamani, habari za saizi? Hongereni sana, mmependeza, mmependeza sana, mmependeza sana. Sitaki kuchukua muda mrefu, nianze kwa kutambulisha dada yangu Munira ambaye yeye ni mmoja kati ya wakurugenzi wa bodi ya The Foundation. Kwa Foundation tuna bodi ya wakurugenzi ambayo ndio inasimamia sera, mikakati na kuhakikisha utekelezaji wa dira yetu ya foundation. Yuko na mwenzake pale Msigala, bahati mbaya kuliko zote miundombinu sio safi, lakini yuko na sisi Mr. Msigala. Sisi tumeshatambulishwa, sawa? Tumeshatambulishwa kwa jina. Nina dada yangu hapa anaitwa Olive Luena na kaka yangu anaitwa Alice Morindat.
Sasa sisi tuko kwenye kundi la wale members, labda kwa kusimulia kwa kifupi sana, ni kama shareholders, eh? Ukiwa na biashara si unakuwa na shareholders wanaowekeza? Ehe, ndio tulivyo. Nasema hili kwa makusudi kwa sababu wote tunatoka kwenye asasi kama hizi. Jinsi mnavyozidi kukua, unajikuta wakati mwingine kuna nia ya kuongeza, si ndio? Kuongeza layers nyingine, kuongeza vyombo vingine kwa ajili ya kuhakikisha kuna utawala bora. Kwa hiyo ikibidi muundo huu nao sio mbaya, haujatusumbua kwamba sisi tunajitahidi kwa tunasimamia, tunachukua legacy na responsibility zote, bodi inatusaidia kusimamia management, management inatusaidia utekelezaji wa kila siku. Niwashukuru mimi kwanza sana wale wenzetu wa Foundation for Civil Society, wenzetu kwenye management kwa kutusaidia kuwezesha hili. Lakini nirudi tena kwa kushukuru sana asasi za kiraia wenzetu kwa ushirikiano tuliokuwa nao. Naona tunazidi kuboresha ushirikiano, tuendelee kuboresha ushirikiano. Nirudi kuwashukuru sana wananchi wa Dodoma. Niwashukuru sana wananchi wa Dodoma. Dodoma oye! Kwa kutuunga mkono toka siku tulioanza Jumatatu mpaka hivi leo. Na nitachelea kama sitawashukuru sana wana entertainment. Nimepewa jina wana entertainment. Asanteni sana kwa kutuwezesha, kutufanya tusichoke, tuendelee kufurahi na kucheza. Tunawashukuru sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwapa hizo talanta ambazo wengi wetu hatuna. Tunaomba mzijenge, ziongezeke, zitutunze zaidi. Watoto wangu mlioko hapa, wengi mmekuwa hapo kuanzia Jumatatu. Wale wanafunzi, nyinyi ndio mashujaa wetu. Nyinyi ndio viongozi wetu, sio wa kesho, ni wa leo, si ndio? Mmechukua vijarida hapa, eh? Mvisome, eh? Viongozi wetu wa leo, eh? Mwanze kutufundisha mama zenu mnayowajua nyinyi, yale ambayo mlinifundisha mimi. Bahati mbaya sijaja kuanzia Jumanne, Jumatatu. Kwa kweli nimejifunza sana. Kwa hiyo someni hivyo vijarida, someni vizuri shuleni, muendelee kutufundisha, sawa? Tunawashukuru sana. Dhana ya ushiriki na mshikamano ambayo tumekuwa tukiongelea katika maonesho haya, sisi tunaisimamia utekelezaji wake kwa vitendo kama wawezeshaji wa sekta. Sio kwamba tumefanya tu kwa sababu ni leo na maonyesho ya siku 5, tunaisimamia kwa vitendo na tunaomba tuendelee kushirikiana kuisimamia kwa vitendo. Wenzangu wa Asasi za Kiraia niwapongeze sana kwa kweli, uwezo wa kutoa taarifa umeongezeka sana. Huko zamani tulikuwa tukikutana, tulikuwa wengi wetu tunarudi na shanga na vikoi. Leo tumerudi na tani ya document. Tulishindwa kuzibeba mpaka tukamkaona tunawaita wenzetu watusaidie kubeba. Yaani tunawashukuru sana kwa sababu maendeleo makubwa na endelevu kuliko yote ni maendeleo ya fikra. Hata mtu akikupa milioni leo, kama hujui jinsi ya kuzithamini, jinsi ya kuzitumia na thamani yake, hutaijua, zitapotea tu. Kwa hiyo tunaona mmejikita katika kuhakikisha kwamba mnajenga ile miundo mbinu ya fikra. Naomba tuendelee na hilo, naomba niwapongeze, tuendelee tena na tena. Sasa pamoja na sisi kuwa na machapisho na kuwa tumewezesha watu wengi kuchukua machapisho hapa, kuna wale wenzetu ambao sasa wanatusaidia kuhakikisha taarifa tulizonazo zinafika kwa njia rahisi zaidi, na ni wenzetu wote wa media. Media katika mapana yake, naomba niwapongeze sana. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Tunaomba tuendelee hivi hivi kutoa taarifa ambazo zinaonyesha hali halisi ilivyo. Mpaka sasa hatujaona zile taarifa ambazo zinataka kuuza, kwa sababu taarifa zinazouza huwa sio taarifa za hali halisi, ndio? Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sisi tunaomba tuendelee kushirikiana sana, kwa sababu taarifa hizi inabidi ziwafikie watu wengi sana. Nataka niseme kwamba naamini lengo letu la kuwa katika viwanja hivi na kufanya maonesho ili kufikia wananchi walio wengi limefanikiwa. Hongereni tena, mjipongeze tena. Baada ya kusema hayo, Naomba sasa mniruhusu kwa niaba ya wanachama wenzangu wa Foundation for Civil Society na bodi ya wakurugenzi kusema kwamba maonesho haya ya asasi za kiraia ya wiki hii kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8 katika kwa hapa Dodoma sasa yamefungwa rasmi. Asanteni sana.
Heshima yako mzee. Nataka nimwahi mama. Taongea mpaka nianze mimi.
Mambo, endelea, endelea.
Samahani dada Umi. Neno moja tu kuhusu mchango wa Azaki, nilisikia kwenye hotuba yako ukisema serikali ina appreciate mno mchango wa Azaki kwenye sekta yako ya afya.
Tumeona AZAKI mbalimbali zikishiriki katika kuhamasisha lakini pia kuimarisha afya ya mama na mtoto, ikiwemo kuhimiza masuala ya kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki, kujifungulia katika vituo vya afya, lakini pia katika eneo la ukimwi kwa mfano, mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kwa kiasi kikubwa tumeona kazi kubwa na nzuri ya asasi zisizo za kiserikali katika kuhamasisha lakini na kutoa huduma za matibabu, huduma za tohara, lakini pia na huduma za matunzo kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Ukiangalia katika mapambano dhidi ya malaria, dhidi ya kifua kikuu. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi kama waziri ambaye nina dhamana ya kusimamia sekta ya afya, lakini pia maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto, kwa kweli nitaendelea kuheshimu na kuthamini mchango wa AZAKI katika kutatua changamoto za wananchi hasa walio vijijini. Nataka kukiri bado tunayo changamoto. Changamoto kwa mfano, na ndio maana tunaendelea kusisitiza uwazi na uwajibikaji. Kile ambacho kinakuja kwa jina la Watanzania tungependa basi tukione kikifika kwa wananchi. Lakini pia nina changamoto nyingine, AZAKI nyingi zinajirundika katika eneo moja la mjini. Kwa hiyo ningependa kuona tunaita geographical coverage. Badala ya wengi kukaa Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, tungependa kuona AZAKI ziko Katavi, AZAKI ziko Rukwa, AZAKI ziko Sumbawanga, AZAKI ziko Kigoma. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tutaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha pia tunatatua changamoto zilizopo. Lakini kwa ufupi, kazi yao ni nzuri na tunaithamini na tutaendelea kuithamini.
Asante sana. Ni waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Wapenzi watazamaji, huyu mnaomuona ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji ya Azaki. Atanitambulisha jina.
Jina langu ninaitwa Fredrick Msigala. Ni mjumbe wa bodi ya The Foundation for Civil Society ambao kwa kushirikiana na AZAKI nyingine ndio waandalizi wa tamasha hili. Tamasha hili kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba ni tamasha ambalo limekuwa na mwitikio mkubwa, na lengo letu kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, ili tuweze kuleta maendeleo ya kweli lazima tuwe na ubia kati ya AZAKI na serikali, na lazima tuende pamoja. Tuna mchango ambao kama AZAKI tunauweka ndani ya katika maendeleo, lakini pia na serikali. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi pamoja. Ni tamasha ambalo limewakusanya wadau wengi kuja kutafakari namna gani ambavyo tumechangia katika maendeleo, namna gani tunaweza kuimarisha ushirikiano wetu ili tujenge hii nyumba. Tunajenga nyumba moja ambayo ni Tanzania. Kwa hiyo haina sababu ya kunyang'anyana fito, bali wote tukusanye fito, tuweke pamoja, tuijenge Tanzania yetu na wote tufurahie nyumba yetu kikamilika ikiwa nzuri, ambayo ni Tanzania, mama Tanzania.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Basi jamani, huyu ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya Azaki, na mnaweza mkaona ni mtu ambaye ana ulemavu, lakini ina maana kwamba kwenye jamii yetu tukiwaheshimu watu wa namna hii, tukawapa nafasi, wana mchango mkubwa sana wa kuliendeleza taifa letu despite changamoto walizonazo za ulemavu wa miili, lakini akili ni nzima kabisa, na vitu vingine vinahitaji akili tu, sio kila kitu ni nguvu na mwili. Asante sana mzee wangu.
Asante sana. Nashukuru.
Watazamaji, kama mlivyoshuhudia, maonyesho ndio yamefungwa kwa siku hii ya leo, na yamefungwa na rais wa bodi ya Foundation for Civil Society, na yuko na wajumbe wake wa bodi. Mtajitambulisha majina.
Mimi naitwa Alais Morindat, ni member wa foundation na pia nilikuwa rais wa zamani.
Mimi Olive Lwena ni member foundation na pia niliwahi kuwa mwenyekiti wa foundation, wa board ya foundation.
Asante, naitwa Stigmata Tenga, ni rais wa foundation.
Watazamaji, hii ni bahati kwamba hapa tuna watu watatu wote walikuwa marais wa foundation kwa kipindi kimoja ama kingine. Tukianzia kwako, umeonaje maonyesho mwaka huu ukilinganisha na enzi zako ulipokuwa rais wa foundation?
Yes, enzi zangu, kwa sababu mimi ni mwanzilishi au mjumbe mwanzilishi wa Foundation for Civil Society in Tanzania. Tulipoanza foundation yetu ilikuwa ndogo, lakini tulikuwa na dira, tulikuwa na adhma, tulikuwa na mategemeo, na tulimuomba Mungu foundation ikue na kiwe chombo ambacho ni muhimu sana kwa wanajamii na kwa nchi yetu ya Tanzania. Ambacho hatukujua kwamba foundation yetu siku moja itakuwa kufikia kiwango hiki. Kwa kuangalia nyuma leo na umri wangu huu, tunamshukuru Mungu kwa mema yote. Na shukrani hizo ni kwa sababu tunaamini sasa foundation imewafikia Watanzania wengi sana. Imebadilisha maisha ya watu, imeleta ukombozi, imejenga uelewa, na muhimu sana imeisaidia serikali yetu ya Tanzania kufikia lengo lake la maendeleo au kuwa njiani kufikia lengo lake la maendeleo na dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Hivi ndivyo ningeweza kusema.
Asante sana. Tukija kwako Mama Lwena.
Yeah, niungane na mwenzangu kwamba kwa kweli kumekuwa na kukua kwa kasi. Ukiangalia tulikotoka na tulikofikia, na matumaini makubwa sana kwamba sasa foundation kwanza inafahamika, malengo yake yanajulikana na imeweza kujenga uwezo wa AZAKI katika Tanzania. Kama unavyoona washiriki ni wengi sana, na hii ni namna ya kusema kwamba AZAKI imewafikia walengwa wengi sana na imeleta manufaa na faida nyingi sana kwa ngazi zote, kuanzia katika vijiji mpaka kitaifa. Na katika maonyesho haya nimeona muunganiko wa wanaazaki ambao wako tayari kujifunza kutokana na mwenzake anafanya nini, na hasa hasa kuonyesha kwamba wanauelewa na wanafahamu wanachofanya na wako tayari kutoa michango yao katika kuendeleza nchi hii kufikia hiyo middle income level ya 2025.
Asante.
Nina uhakika kabisa tutafikia.
Asante. Basi mtu wa mwisho kuzungumza naye siku ya kufunga maonyesho ni rais wa sasa wa The Foundation, Stigmata Tenga. Ulizungumza mambo mazuri pale wakati unafunga, ningependa sasa ueleze kidogo Watanzania wanaokusikia kupitia kipindi hiki maalum.
Kwanza kabisa mimi niungane na wenzangu kusema kwamba tunayoyaona leo yalikuwa ndoto, sasa hivi tunayashuhudia tukiwa na faraja kubwa sana. Faraja kubwa ya kwamba tunaona sekta ambayo tulikuwa tunatamani ikue kweli imekuwa. Sekta ambayo tulikuwa tunatamani ikue inakuwa ni muhimili mmoja mkubwa sana kati ya yale mafiga matatu ambayo yanaweza akasimamisha sufuria ya ugali ukitenga ili usonge ugali. Lakini pia sekta inaendelea kukua ikiwa kama ni daraja imara sana. Daraja imara sana la kupita kufika kwa wananchi na kutoka kwa wananchi kupita kwenda serikalini, kwenda bungeni na kwenda kwenye miamala mingine na wadau wengine wa maendeleo. Hilo ni faraja kubwa sana kwetu. Tumefurahishwa sana kuona maendeleo hasa kwenye kuhakikisha tunatoa taarifa zilizo sahihi. Maendeleo hasa tunawakilisha kiuhalisia kabisa wananchi wale tunaounganisha. Lakini maendeleo hasa kwa sababu sasa tumejenga uwezo wa kuweza kukaa pamoja na wenzetu wa serikali na wabunge, tukaongea pamoja, tukakubaliana ni mikakati gani sasa inaweza ikatusaidia kusukuma maendeleo ya wananchi mbele. La pili kubwa ambalo nimelifurahia sana na wenzangu ni kuona umoja na mshikamano kati ya wanaazaki wenyewe, kuona kujitokeza kwa wingi sana kwa wanahabari, kwa wenzetu wana utamaduni, wameniambia wanaitwa wana entertainment, na wananchi wa hapa Dodoma kuja kutunga mkono, kushiriki pamoja na sisi kusherehekea yale mengi mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi, ambayo sisi tuliamua kuyaleta hapa kuweza kuyaonesha. Lakini pia tumejifunza mengi sana. Tumejifunza mengi sana kutoka kwa wale waliokuja kututembelea. Wale waliotembelea mabanda wametoa mawazo yao, maoni yao ya kuboresha. Sisi watu tuliongea nao wote wametupa maoni ya uboreshaji. Naomba tuahidi kwamba haya yote tutayabeba na tutayafikisha katika vyombo vyetu vitakavyosaidia kuyachambua na kuhakikisha amefanyiwa kazi, ili tuendelee kuboresha zaidi mshikamano na ushirikiano kati yetu na kati yetu sisi na wadau wengine wa maendeleo. Asanteni sana.
Asante sana jamani, asanteni sana watazamaji. Haya ndio maonyesho yamefungwa leo. Jioni tutakwenda katika ule ukumbi wa LAPF kumsikiliza Profesa PLO Lumumba. Kesho asubuhi tutasikiliza ufungaji mwingine unaofanywa pale Morena na Mheshimiwa Waziri Jafo, na mwisho kabisa tutamalizia usiku kwa ufungaji wa mwisho na kutoa tuzo utakaofanywa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justino Ndugai. Tunaendelea. Wapenzi watazamaji, kama nilivyosema, maonyesho yamefungwa leo na mgeni rasmi katika kufunga ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo. Mheshimiwa Jafo, umezungumza mambo makubwa mno kwa takriban masaa mawili pale ndani, lakini kwa vile tunaeleza wananchi kidogo kilichozungumzwa, alafu hotuba yako tutairusha kesho, lipi ambalo umelisisitiza?
Kubwa kwanza swala zima la ushirikiano kati ya asasi za kiraia pamoja na serikali, lakini pia nimemalizia katika ajenda ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tukijua kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niliomba sana asasi za kiraia tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kutoa hamasa katika swala zima la wananchi kufahamu umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kubwa zaidi, nimefarijika sana kwa ushirikiano mkubwa tunaofanya kati ya serikali na AZAKI.
Basi wapenzi watazamaji, kwenye kipindi maalum cha kesho tutawaletea hotuba ya Mheshimiwa Jafo wakati akifunga ile tamasha la AZAKI. Kwa leo tumwache aendelee na kazi nyingine. Asante sana. Na kuna watu wanakutabiria mambo fulani makubwa, naomba nisiyaseme ni karibu, lakini hongera sana. Na kwa maneno hayo mazuri ya Mheshimiwa Waziri Jafo ndio tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha leo cha kufunga maonyesho ya AZAKI. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, nikiwasisitiza tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu kuangalia sasa kile kipindi cha kufungwa rasmi kwa maonyesho haya au tamasha hili la AZAKI au wiki ya AZAKI hapa Dodoma.
John Chazi.
Asanteni na kwaherini.